Mtazamaji wangu, nakualika tena siku nyingine Bwana ameifanya, na naomba nikalilete neno la Mungu kwako. Hivyo naomba Mungu akalibariki neno lake linapokuja kwako. Leo hii nimekuwa nikiwaza kuhusu Thabihu na utakatifu. Unaweza kuwa wewe ni mtakatifu, unaenda kulingana na njia za Mungu, naye mwingine anakuendea ati ni Thabihu anapeleka, aidha anapeleka wapi ama anapeleka wapi. Cha msingi ni kwamba uko kwa yule Mungu ambaye ni wa ukweli. Nikawa nikiangalia wakati Balaamu, wacha nisome katika Hesabu 23 na mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Ndio maana nikatangulia kwa Thabihu. Wakati aliitwa ndio aweze kulaani watu wa Mungu. Naye alipofika alikuwa na wajawabu, angemwambia pale mwanzo, kwa sababu hata alitumana akiwa kule, aliambia wajumbe wake, endeni mumwambie ya kwamba mimi hata akanipa fedha, hata akanipa dhahabu zimejaa kwa nyumba yake, siwezi nikafanya kinyume na vile Mungu ambavyo anafanya nini, anataka. Nami ndipo nitakuleta hapa nikuonyeshe ya kwamba Thabihu, sasa naongea kuhusu kwa Mungu wako. Nikiwa na uchafu mimi nipeleke Thabihu kwa Mungu na niko na uchafu, napeleka Thabihu zinioshe, ama kuomba msamaha, ama kukaa na utakatifu kwa Mungu, ni nini cha muhimu? Sisemi Thabihu si mzuri. Thabihu ni mzuri sana, tena inafaa tena zaidi, lakini kuna Thabihu zingine tunazitoa ndio tuweze kufanya yale ambayo hayafai. Bwana Yesu apewe sifa. Utaangalia uone ya kwamba Balaamu amemwambia Balaki mara tatu. Akatengeneza Thabihu ya kwanza na akatengeneza Thabihu ya pili na akatengeneza pia ya tatu, na zote akitengeneza anamwambia wacha nikasikize vile Mungu anasema na nikuletee ujumbe. Na akipewa ujumbe kutoka mlimani na kwa Mungu, haongezi maji wala hatoi. Anasema kwa sababu yeye anatumika kama kinywa cha Mungu na ni lazima aongee kulingana na vile Mungu wake anavyosema. Kwa nini? Wale ambao wameitwa walaaniwe ni watu wa Mungu, hawezi wakalaanika. Kwa nini hawawezi wakalaanika? Wanaenda kulingana na vile Mungu wao atakavyo. Wamejipendekeza kwa Mungu wao kwa sababu wanafanya kulingana na vile anapenda. Ukichunguza watu hawa walikuwa wanamwabudu Mungu wa ukweli, naye anayeitana ndio anawalaani, anaiabudu miungu ya mbali, miungu ambayo haifai. Kwa hivyo hata akatoa Thabihu zake haziwezi zikaonekana zikiwa kitu mbele za Mungu. Ukiangalia mara tatu, kwa sababu ukienda tena katika hicho hicho tu kitabu cha Hesabu 23 mstari wake ni wa 29, utaona ya kwamba Balaamu akamwambia Balaki, haya, unijengee hapa madhabahu 7, kisha uniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Hiyo ni mara ya tatu. Naye akaona, nikawa nikitafakari nikisema ya kwamba aliona huyu jamaa hawezi akakubali mpaka amuonyeshe ya kwamba si Thabihu inaweza ikaongea, watu hawa wamejitetea kivyao. Na ndio nikawa nikijiuliza, wakati kama huu tuko na janga kama hili, tunaweza tukamwacha Mungu wetu, tunaweza tukamgeukia Mungu wetu. Usiwaone Waisraeli ukawacheke, kwa sababu pale mwisho nitakuonyesha hata wao kuna mahali walienda wakamwacha Mungu wao. Wakati huu wametetewa, lakini pale mwisho ni nini kimeonekana? Na kutahadharisha wakati huu ambao watu hawendi makanisani, wakati kuna hili janga la ugonjwa ambao unaitwa coronavirus, uweze kujichunga vile ambavyo ulikuwa unajichunga wakati ule ambao ulikuwa unaenda kanisani. Mungu huangalia moyo, ila Mungu haangalii kile ambacho uko nacho, haangalii ukubwa wa mwili, haangalii ukonde, anaangalia roho yako ndani. Na ndio nikawa nikitafakari ya babu kama ile ya Sore Mudoe, nikawa nikijiuliza, wakati huu tunajiita Wakristo, tumechunguza, wewe umechunguza Mungu wako anatakaga nini? Kama mimi nikichunguza Mungu wangu kulingana na mababu zetu, kulingana na mababa zetu, yale tulifundishwa tukiwa kule utotoni. Mama zetu walikuwa wanafunga vitambaa mpaka wanafunga masikio. Mama alikuwa anavaa nguo ndefu, haungeona kamisi ya mama. Leo hii tunaonyeshwa suruali zikiwa nje, na anayekuonyesha ni mama walika ya wale tu wa mama ambao wako town. Ukienda kule vijijini wamehifadhi Mungu wao, lakini tukikuja town tumeingia kwa miungu ambayo nitakuonyesha. Hata watu hawa ambao wametetewa na Mungu wao. Nikawa nikiangalia Facebook wakati mwingine, unaona mama ni mzee anatembea na mtoto wake na amevaa nusu uchi. Vaa uchi, hata kuvaa nusu uchi. Wengine wanavaa marinda, tuskati tudogo tumewambana mpaka suruali zao zote zinaonekana. Siogopi kusema kwa sababu zimeonekana. Na mtu huyu anajiita Mkristo, anajiita mtu wa Mungu. Umechunguza Mungu wako anatakanga nini? Baba zako walifanya kama wewe, mama zako walifanya kama wewe, na wakienda ushago wanafanya nguo mrefu mpaka unaweza dhani mtu ameenda Nairobi akawa mkulino, na ni uongo. Akiwa Nairobi anavaa kama wale watu. Hata ukampeleka kule watu wanajiuza, huwezi ukatofautisha yule ametoka kanisani na yule ambaye ametoka kwa ukahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikijiuliza, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakuhifadhi kwa miaka 90. Wewe umeweka picha yako kwa Facebook ukiwa uchi. Ni pahali pazuri sana pa kuhifadhi. Watoto wako watazaa na watoto wa watoto wako watazaa, watakupata. Kijana akiwa na miaka 20 atakuwa akiangalia, wacha nione nyanya yangu vile ambavyo alikuwa anavaa wakati alikuwa msichana. Tafakari ya babu, nimekwambia utafakari. Atakuwa akiona sehemu zako za siri zikiwa nje, anajiuliza. Unajua saa zingine tunajifanyanga ni kama mtu hawazi, hata atakuwa akijiuliza. Na wale walikuweko kwa wakati huu walikuwa wanaona huyu ni kama alikuwa lollipop, alikuwa lollipop, alikuwa kama pizza kwa vijana wa wakati ule. Wacha kuweka watu mawazo wa kuwaze, jiweke kama mtu wa Mungu, jiulize kama una if Mungu wako anatakaga hivyo, basi kaa hivyo. Kama Mungu wako ni wa kuonyesha na uchi, my friend, toa uende ukiwa yote ikiwa nje. Unaangalia mtu amevaa katuo zake ngine, huku mbele amechora V, my friend. Kila kitu kinaonekana vile kimekaa. Zingine ni za kuonyesha mume wako mkiwa kwa nyumba. Zingine usionyeshe vijana watoto wako. Utaangalia mtoto akiamuka anachukua pilo anaenda kwa bedroom. Unadhani ameenda kuiweka kwa kiti, ati kwa kitanda alalie. Hapana. Kuna sehemu za mama yake ameziona na zikamutia kwa majaribu. Sitaogopa kusema hayo. Ukinichukia nichukie, lakini nikwambie ukweli. Ukienda katika hicho hicho kitabu cha Methali, cha Hesabu, sorry, uangalie katika mstari, uangalie katika 25 mstari wake ni wa kwanza. Uone baada ya watu hawa kutetewa, watu hawa hata hawajalaaniwa, imefika mahali mpaka Baraka amesema usiwalaani na usiwabariki. Kwa nini? Ameona watu hawa walaaniwi. Kwa nini? Ni watu wa Mungu, wamekaa kulingana na vile Mungu anataka. Lakini pale mwisho, wacha tukasome usikie. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kule akaanza kutafuta watu ambao si wa kwao, watu ambao si wa kwao, akaanza kufanya machukizo mbele ya Mungu. Utapata jamaa mmoja alienda akachukulia ndugu yake msichana, amepata kasichana, sijui kama kalikuwa kamevaa uchi ndio akakatamani, akaona haka nikaletea ndugu yangu, my friend atasikia vizuri leo. Lakini na yeye badala ya kusikia vizuri alipigwa mshale ukatokelezea kwa tumbo. Mungu anachukia ujinga wa mwanadamu. Nikakwambia siku ingine, Mswahili naye akasema ni heri kumpatana na mjinga kuliko kupatana na mpumbavu. Hawa ni wapumbavu, hata si wajinga, kwa sababu mjinga ukimwelimisha atasikia. Hebu jiulize hiyo, nimekwambia uko na miaka 90, uliweka picha zako, aidha uko mzee, wewe ni mzee na uko na tusichana twa under 18, tuko na 16 years, twingine tumetoka high school, unatutegeanga huko kwa sababu uko na V8, uko na ile gari kubwa, unatuweka hapo, alafu unajipiga picha na unaweka FB. Watoto wako wakuje kuziona, utakuja kumwambia huyo mjukuu wako vile ulikuwa na, unaweza ukamrekebisha. Wakati huo basi utakuwa umemjua Mungu, lakini wakati ule hata yeye atakwambia wacha nioje maisha, hata wewe uko na miaka 90, hata mimi nitaongezewa. Wewe ndio ulimwabukisha ujinga. Bwana alibariki neno lake, likifika kwako sambaza kwa mwingine kama litakujenga, na lisipokujenga delete na ulitoe kwako kabisa. Likikujenga sambazia mwingine. Naitwa ndugu Robert Hunja, niko katika mji wa Kitengela, na Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine. Barikiwa sana, shalom, na ujitafakari, ujiulize, wewe ujiulize kama vile unakaa ni vile Mungu wako atakavyo. Sababu ningetaka my friend, sisi wote tukafike mbinguni. Ningetaka hata mimi nikajichunguze, niulize ni wapi huwa nakwaza watu kule nje, na ukipata mahali na kukwaza my friend, naomba ukaniambie, usifiche, ndio na mimi nikaweze kujua upumbavu wangu uko wapi. Bwana Yesu akubariki. Mungu alibariki neno lake na akubariki pia nawe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Bwana akubariki. Shalom.